Na Maaskofu Tanzania za mwezi huu na mahitaji yote lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Sala ya imani. Mungu wangu, nasadiki maneno yote linalosadiki na linalofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndiwe uliyetufunulia hayo, wala hudanganyiki wala hudanganyi. Amina. Mungu wangu, natumainia kwako, nitapewa kwa njia ya Yesu Kristo neema zako za duniani na utukufu mbinguni, kwani ndiwe uliye agano nasi, nawe mwamini. Amina. Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Nakupenda na jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako. Amina. Wakiwa na dhambi, basi sitaki kukosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi. Amina. Mungu wangu, nawaombea watu wote na wa nchi yote ya Tanzania wapate kusikia maneno yako na kupenda, e Bwana na Baba yetu. Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa, katika misa hii takatifu tuungane na wanautume wa Biblia.
Wanaomshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi anayowajalia na wanaomba azidi kuwazidishia bidii katika
Naye Yesu alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Siku ile Yesu aliona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kuja wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100, hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba. Wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12, vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapate 5,000 na wanaume. Neno la Bwana.
Mungu ni mwema nyakati zote. Wapendwa, upendo au pendo latoka kwa Mungu na pendo ni Mungu mwenyewe. Katika somo letu la kwanza la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote anaeleza hayo. Lakini pia ukisoma Injili ya Yohane sura ya 15 anasema, kwa kuwa Baba alinipenda mimi, nami nawapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Sio hapo tu, akaendelea kusema, mtu akinipenda atazishika amri zangu. Ndugu zanguni, watu tumeumbwa ili tumpende Mwenyezi Mungu, tumeumbwa ili tupendane. Na tunaposema tunapendana, tunarejelea maneno ya Mtume Paulo anaposema upendo huvumilia yote, upendo usamehe yote, upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabali, upendo hauna baya ndani mwake. Haya ndiyo maisha ambayo tunatakiwa kuishi sisi. Maneno ya Mtume Paulo ni maisha halisi ya mwanadamu, na hasa tunapounganisha na fundisho hili la upendo. Kwa kuwa tayari Mwenyezi Mungu alitupenda na yeye mwenyewe akasema sio kwamba sisi tulimpenda, ila ni yeye aliyetupenda, ndiyo maana akamtuma mwana wake wa pekee ili aje aufie ulimwengu. Ni upendo huo. Na ndiyo maana pia katika Injili tuliyoisikia hivi Tunasema alipowaona akawahurumia. Aliwahurumia kwa sababu aliwapenda upeo. Hivyo ndugu zanguni, tuishi upendo. Tukiishi upendo tunamuishi Mwenyezi Mungu, na tunapomuishi Mwenyezi Mungu tunapata thawabu ya kuungana naye katika ufalme wake. Tusihesabu mabaya, tuwasamehe wanaotukosea. Ndicho alichokifanya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja kutufia ulimwenguni. Aliwapenda maadui zake na akawasamehe. Na hivi anatufundisha hata sisi tunapofanya mambo ya upendo tusihesabu mabaya. Usimsaidie mtu kwa sababu una uhusiano mwema naye. Hata yule ambaye huna uhusiano mwema naye, we mpende na umsaidie. Ndiye upendo wa Mungu huo. Hata yule aliyekuumiza, Ukristo wako unakudai kumpenda na zaidi sana kumsamehe. Yaani usihesabu mabaya yake. Kama vile sisi tunavyorudi mara 70 kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kadhalika na wale wote wanaotufanyia mabaya sisi tuwasamehe hata kama hawajarudi. Ndio Kristo anachotudai. Kwa sababu tunapofanya hivyo tunaakisi tabia ya Mwenyezi Mungu. Na tunapoakisi tabia ya Mwenyezi Mungu, nafsi zetu, roho zetu na mioyo yetu inajengeka ndani ya upendo wa Mwenyezi Mungu, inajengeka na kufanywa na sura ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndugu zanguni, hii kauli mbiu ya upendo iwe ni maisha ya kila mbatizwa. Tusihesabu mabaya, tusameheane, tuchukuliane pia, kuchukuliana. Tunapochukuliana ndipo tunapoonyesha ukomavu wa imani yetu. Tunapochukuliana ndipo tunapodhihirisha kwamba Kristo amekaa ndani mwetu. Upendo ni lugha ambayo hata kipofu anaielewa. Upendo ni lugha ambayo hata kiziwi anaisikia. Hivyo tuonyeshe upendo kwa kila mtu ili tupate wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.
E Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya taifa lako, ili hayo wanayoungama kwa imani na uchaji wayapate kwa njia ya sakramenti za mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake leo umeangaza ubadilishano uliotufanya wapya, kwani maadamu udhaifu wetu ulichukuliwa na neno wako, si tu hali ya kibinadamu yenye kufa imebadilika na kupata heshima ya daima, lakini sisi pia kutokana na ushirika huo wa ajabu naye alitufanya kuwa wa milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Mtakatifu, mbingu Hosana, mbarikiwa
Barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, utuokoe.
Wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusailisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiano Kyaruzi na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, Katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na
Na utukufu hata.
hata
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu,
Utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu,
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu
Lakini na roho
yangu.
Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, alimtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi. Tuombe. Unayetujia tunaposhiriki sakramenti yako, utujalie mioyoni mwetu matunda ya nguvu yake, ili kwa njia ya kipawa hiki chenyewe tustahilishwe kukipokea kipawa chako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Mungu muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadre wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadre. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako tunakuomba kwa unyenyekevu, utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadre wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo
lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe
leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
kama
tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria
Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
utuombee Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Sala ya Jubilei ya mwaka mtakatifu mwaka 2025. Baba uliye mbinguni, imani uliotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, iamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako.
Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya. Nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu maujaji wa matumaini, wenye kutamani hazina za mbinguni na kumwaga juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu atukuzwe milele, usifiwe na utukuzwe milele na milele. Amin.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyotangaziwa Jumapili, leo majira ya jioni saa 11, saa 10:30 kuelekea saa 11, mafrate wetu wataweka viapo kwa ajili ya matayarisho ya daraja ya ushemasi. Kumbe sisi mapadri ni lazima tutakuwepo huko tukashuhudie hayo na kuwasindikiza kwa sala. Na kesho saa 3 kamili asubuhi maadhimisho ya misa takatifu yataanza pale kanisa kuu kwa ajili ya adhimisho ya daraja takatifu ya ushemasi kwa mafrateri wetu. Kumbe wale wenye fursa tutashuhudia na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu katika jimbo letu. Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu tuendelee kuwaombea mafrate hao ili Mwenyezi Mungu akamilishe kazi aliyoanzisha ndani mwao. Kumbe tutakaobaki pia tuendelee kusali na kuwaombea mafrate wetu ili watendakazi ndani ya kanisa, ndani ya shamba la Mungu wazidi kuongezeka. Tuendelee kuwaombea. Tumsifu Yesu Kristo. Tupige magoti kwa baraka.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni na amani.